Bwana mtazamaji, huu ungo wa pointi tatu Taifa Stars yetu, na ni ungo maalum kabisa ambao umetengenezwa katika rangi ama umenakishiwa na rangi za bendera ya taifa. Huyu ni shabiki wa Taifa Stars, kijana mzalendo ambaye tuko naye kwenye hamasa hapa maeneo ya Mbagala mwisho, na tukielekea mchezo pia wa mwisho wa makundi dhidi ya Afrika ya Kati ama Central Africa utakaopigwa hapo siku ya kesho. Nijalie jina lako Tanzania lisikie, lakini pili niambie namna ambavyo mwenendo wa timu yetu ya taifa kwenye mashindano ya CHAN, namna ambavyo unaweza kuzungumza. Karibu sana.
Nashukuru Mungu alhamdulillah. Kikubwa ni kuomba, cha kwanza ni kuwa mzima wa afya kama hivi ninavyoongea. Mimi kwa jina naitwa Mzee wa Ungo wa pointi tatu, ni shabiki wa Taifa Stars na ni shabiki wa Simba Lialia. Wote wananijua kwa jina la Mzee wa Ungo. Maana yake nikiwa kwenye timu ya Taifa Stars naitwa Mzee wa Ungo wa Taifa Stars. Nikiwa kwenye timu yangu nyingine ya klabu jina kama hivyo unavyoitwa. Kikubwa ungo huu nimeandika ungo wa pointi tatu Taifa Stars yetu, na kila aina ya mechi tuliocheza tumepata pointi tatu. Maana uone ungo umepointi sehemu nzuri. Maana sisi tunapocheza unifunge, lakini kikubwa mimi nataka nini? Pointi tatu. Maana tumepata mechi zetu mitatu na pointi tisa zimetufanya sisi tumeenda wapi? Robo finali. Maana ninachohitaji kuambia Watanzania, muonekano wangu wa Tanzania bado sana tupo nyuma kwenye masuala ya michezo. Timu ya taifa inahitaji sana mashabiki. Mchezaji wa 12 ni shabiki, umeelewa? Maana yake sisi tunapokuja kuhamasisha kuja Mbagala hapa, Mbagala rangi tatu ya jani, yote kuhitaji mashabiki waje mechi ya kesho. Kiingilio 2000 ni sawa sana bure. Kuna baadhi ukienda kwenye masuala tuseme hapa kufanya shopping unatumia zaidi ya hela zaidi ya 2000. Leo wewe Mtanzania ushindwe kulipa 2000 kuingia Benjamin Mkapa, mimi nitashangaa kweli. Mimi hakuna mechi niliyokosa hata moja katika mechi zote tatu, na nalipa VIP 10,000, umeelewa? 30,000 hiyo. Maana mimi ni mzalendo wa kweli, na sio mimi peke yangu, nahitaji hata nyinyi mliokopo nyumbani wazalendo, umeelewa? Waje kesho, mechi imewekwa muda mzuri, mechi saa 2, umeelewa? Kesho Jumamosi, usisingizie kazi, usisingizie chochote. Kesho ni weekend. Yoyote alikopo nyumbani, beba vitukuu vyako, beba wajukuu wako, beba watoto wako, njoo Benjamin Mkapa. Hakika afande nani yule afande maalum wa wakati anaitwa nani? Muliro. Afande Muliro amesema kabisa ulinzi upo. Wewe mwenyewe ukienda pale unaona midfielder imetulia inawaka kimulimuli. Wale wezi wote hawasogei pale. Wewe shika milioni yako unapita nao kama unashika makaratasi tu. Unaingia Benjamin Mkapa unatoka salama, unaingia salama. Maana yake ninachohitaji kuambia Watanzania, tuondokane na ule mpira wa zamani. Tuweke uzalendo wa Tanzania, tukajaze uwanja ili tunapoenda kwenye historia ya nchi au katika historia ya timu yetu ya taifa, tunaingia wote kwenye historia hiyo. Umeelewa? Leo tunaingia robo finali. Hatujivunii. Toka izaliwe Taifa Stars hii hatujawahi kuingia robo finali mashindano ya CHAN. Leo robo finali tunaingia kwenye ardhi ya Mbabadi. Umeelewa? Ardhi ya Mzalamu, asigale muno, asiale muno. Umeelewa? Mzalamu anasema cholile kachola. Umeelewa? Asigale muno manake alokufa kafa. Asigale muno aliyobaki bekabaki. Manake wale tuliowaua tushawaua watatu, bado huyu wa mwisho Central Africa. Lazima tukamuue, na kumuua huku lazima tuone mashabiki. Leo tunakuja kwenye hamasa hii, hatujamfuata mtu yoyote hapa. Tumewafuata mashabiki, ndio wachezaji wa 12. Mimi ninachojaribu kusema, tunampongeza Rais Karia, Rais wa TFF, tunampongeza Mama Samia, Rais wa nchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamepambana sana. Kuna baadhi ya tiketi za bure. Umeelewa? Kuna baadhi ya tiketi za bure, ukiwahi umeipata, ukichelewa unanunua 2000. Wewe ushindwa kununua tiketi 2000 kweli? Ninachohitaji kusema Watanzania, tusikae nyumbani tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumejaza Shabalala na kiwasha kweli. Hakika tukaenda kujaza Benjamin Mkapa, Jobu atazidi kuwa mrefu, atapiga kweli. Tukaenda kujaza Benjamin Mkapa, huyu nani Sopu ana balaa yule mtoto. Umeelewa? Tukaenda kujaza Benjamin Mkapa, huyu Mzize huko aliposainiwa ataenda kuongeza juhudi ili aitwe tena. Umeelewa? Ninachohitaji kuambia Watanzania, tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa.
Bwana, asante sana.
Nashukuru.